Fahamu imeanza kutokea huko Msimbazi baada ya mwekezaji wao kuanza kutofautiana na viongozi wa klabu hiyo. Kiongozi mkubwa wa wanamsimbazi ameongea na Saleh Jembe siku ya jana akitoa malalamiko mengi juu ya mwekezaji kutaka kumiliki mali zote za klabu zitakazoanzishwa chini ya ufadhili wake kwa 70%. Umiliki huo utadumu ndani ya miaka 35 hata kama klabu itakuwa chini ya mwekezaji mwingine, kwa sababu anaamini kwamba ataweza rudisha gharama zote anazotumia kuendesha klabu ambayo inafanya vizuri sana kwa sasa, hasa katika mechi za kimataifa. Kulingana na kauli ya mwekezaji, tayari baadhi ya viongozi wa Simba wameanza kukaa vikao vya siri kabisa pamoja na wanasheria watakaotumika katika kumng'oa mwekezaji huyo kisheria mapema kabisa kabla madhara hayajaanza kujitokeza. Maana hii ni timu ya wananchi na kila mwanasimba ana haki ya kuweza kuwekeza ili aweze kunufaika na si kumpa mtu mmoja amiliki kwa asilimia nyingi kiasi hicho, 70%, bila sababu zozote za msingi. Kwa habari za chini chini, inasemekana kuwa wazee wa Simba walifanya kikao na mwekezaji nyumbani kwake wakimwomba asifanye hivyo, maana klabu inamtegemea kwa sasa na wapenzi wanampenda kutokana na mafanikio walioyapata kwa muda mfupi. Baada ya kikao na wazee wa Simba, inasemekana kwamba mwekezaji huyo hakukubaliana nao, maana yeye yupo kimaslahi zaidi, maana pesa zinazotumika kuendeshea klabu hiyo zinatoka kwenye vyanzo vingine ndani ya kampuni zake. Kwa sasa viongozi wa Msimbazi wapo kwenye mchakato wa kumtafuta mwekezaji mwingine mapema kabisa, haraka iwezekanavyo, ili kuepusha klabu kuingia kwenye utata mkubwa kama ilivyotokea kwa watani wao Yanga, ambao kwa sasa wanaishi kwa kutegemea michango ya wananchi, maana mwekezaji ametishia kuvunja mkataba iwapo kama watashindwa kuafikiana. Haya bwana, sijajua ni mambo gani haya yanaanza kutokea wakati Simba ndio wamefikia patamu kabisa. Unaweza kutuambia maoni yako hapo chini kwenye onja wa comment, unalionaje hili? Lakini pia usisahau kushare na kulike ili wafikie watu wengi zaidi habari hiyo. Mimi naitwa Nezia Morris na hii ni Swahili Media.